Mwanzo ulikuwa unanipambania sana mwanzo, lakini sasa sioni kule kupambana kwako, sikuoni tena. Mwanzo nilikuwa hata nikiwa mbali unakuwa yaani unajali hisia zangu, lakini sasa haupo tena kwangu. Simu unapiga kwa siku mara moja, sioni hata ukiniambia njoo tukutane sehemu tuongee. Tuongee nini tunafanya kwa haya yanayoendelea kwa wazazi wetu.
Mimi usinijaji vibaya. Najaribu kutumia nguvu kubwa sana kuongea na bibi mkubwa, lakini naona kama anaweka misimamo yake sana. Na isitoshe hata pacha yangu pia ananichanganya. Nilitegemea labda yeye awe pamoja na mimi, lakini wapi. Yaani naona kama ni watu fulani ambao wamepanga kuniteketeza. Kilikuwa ananikatili hisia zangu.
Kama hiyo Tambi, unataka uniambie kwamba unataka kuniacha?
Hapana, sina maana hiyo.
No. Niambie ukweli, sasa nikapoteza muda kwa ajili yako, kumbe hauko na mimi. Niambie. Acha kunifanya moyo wangu baadaye nife, nitakufa mimi. Nakuhakikisha nitakufa.
Hayo maneno yakuishi basi.
Niambie mapema, niambie mapema kama uwezi.
Ah, no, naomba nisikilize.
Niambie mapema kama uko upande wa wazazi wako, niambie.
Ah,
Naona kabisa ratiba yako na ile. Yaani naona kabisa kwa macho yangu na kujua vizuri. Unataka urudi kwa mama yako, unataka usimame.
hebu nisikilize. Nimeamua kutaka kuwa na wewe, sawa? Naomba usifikirie mbali kimawazo kusema kana kwamba hufe ili mimi nikupoteze. Umeelewa vizuri? Mimi nitapambana na hii hali kwa kadri nitakavyoweza. Najua bi mkubwa maneno yake sometimes anatoa ya mwisho ambayo ya kuweza kunitolea radhi, lakini nitajaribu kujibalance kwako nipate. Kadhalika bi mkubwa pia alizike naye pia na maamuzi yake, lakini sitokuwa tayari aniforce nipite njia ambazo anazozitaji. Fahamu mimi nakupenda. Wewe ni mpenzi wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Yeah. Nakupenda sana. Huu ni wimbo ambao sitochoka kuimba kwako.
Lakini mume wangu, mbona kama nabadilika hivi, yani kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani kama vile sio kama zamani. Mimi unafikiri mimi nitahisi nini kama binadamu?
Usinifikirie vibaya. Najua unaniamini, pia unanifahamu vizuri. Nimeamua kukufuata hapa, kuendelea kukupatia moyo, yaani kukufariji moyo wako. Usione kama nimekutenga. Yeah. Na kingine nitakufanyia vitu ambavyo wewe mwenyewe unavipenda. Nafahamu madhaifu yako yalivyo. Kwa hiyo usinichoke na wala usinifikirie vibaya.
Samahani jirani, mimi nimekuja hapa tena, naomba samahani, samahani sana. Natanguliza samahani nyingi sana. Nadhani unajua kwamba mwanao alikuwa na mahusiano na mwanangu. Naona sasa mahusiano yao, nilichokuwa naomba waendelee na mahusiano yao, na kuomba samahani.
Jirani, kwa ujio ulioujia, kama ni hilo halitowezekana. Sio kama namkataa binti yako, hapana. Kwa sababu mwanzo mwanangu Tambo alikuja kunitambulisha mwanamke mwingine yupo ninayemjua mimi, umenielewa? Na huyo ndo namtaka mimi, umenielewa? Ukiangalia binti yako ni mtu wa tamaa sana, umenielewa? Binti yako alikuwa na mahusiano na kijana mmoja gereji, kamwacha yule, kaja kwa mwanangu Tambo. Inavyoonekana kama hapa mwanangu mimi mwenyewe atakuja kuachwa baadaye akakimbiwa, kwa sababu binti yako ni mtu wa tamaa, ana tamaa sana.
Sasa jirani, kwa swala kama hili tunaliwekaje sasa?
Arudi tu kwa mtu wake yule yule. Mimi mwanangu ana mwanamke mwingine.
Huoni kwamba hata mwanao pia naye alikuwa ameingia kwenye mahusiano ya mtu mwingine na wakati alikuletea mwanamke mwingine?
Ni kutokana na tamaa binti yako jirani.
Si, lakini jirani, si kwamba binti yangu ndo ana tamaa, hapana, unakosea. Isipokuwa mwanao pia ana tamaa. Ili tujenge Mimi hapa tunachohitaji kujenga.
Nakusikiliza.
Wewe umeletewa na mimi si nimeletewa. Sasa mwanao anataka kuoa binti yangu. Hivi unajua mwanao alitaka kumuoa Neema?
Hilo najua, na ndio maana nimelipinga kutokana kwamba sisi tulishaanza kugawana sare za harusi.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hawezi tena mwanangu akamuoa Neema wakati tunajua sisi tunaye Fatuma.
Sasa jirani, tunaliwekaje?
Sikiliza jirani, nikwambie. Ina maana wewe chukulia kwa mfano Tambwe labda au angekuwa ndio mwanao, wewe ungelichukuliaje? Au ungetoa maamuzi gani? Yaani mwanangu mimi wa kiume angekuwa ndio mwanako wewe, jambo hili limetokea, wewe ungefanyaje?
Da, jirani, pande mwingine unaongea ni cha kweli. Basi nitaungana na wewe.
Nashukuru jirani yangu. Na mimi naomba unisamehe kama binti yako alikuja kukuambia kuna maneno alijitokeza, naomba tusameheane jirani yangu.
Sawa jirani.
Safi sana jirani.
Aya bwana.
Karibu pia kwenye shughuli na wewe.
Asante, asante jirani. Aya, mimi naondoka jirani.
Asante sana jirani yangu. Ah, nashukuru jirani.
Aya, asante jirani.
Tuendelee na upendo wetu.
Aya, kwa heri jirani.
Haya, karibu.
Aya, aya, kwa heri.
Haya.
Kwa unapenda mimi niende nikateseke huko nje?
Sina maana hiyo.
Wewe umeshindwa kukaa na mama ukamweleza tu ukweli.
Nimejaribu Neema, nimejaribu.
Umeshindwa kukaa naye kumweleza kwamba nina mke wangu ambaye tayari ananipenda. Tayari nishamfanya moyo wake uangukie kwangu. Nitamtesa. Nitamweka katika wakati gani huko nje nitakapomwacha? Hujawaambia hicho kitu. Hujawaambia na mimi nina moyo. Mimi nitateseka huko nje. Nitateseka. Nitaumia mno. Nina moyo sio jiwe. Ulinifuata ukanitongoza mwenyewe. Leo eti unaniacha. Unanifanya mimi niache kila kitu kwenye maisha yangu. Niliacha kazi ambayo itakiwa nisafiri niende huko. Niliacha majukumu yote kwa sababu yako wewe. Ukaniambia nitakuoa, tutafanya ndoa. Nimeachana na Fatuma. Nashukuru.
Neema, naomba unisamehe.
Nashukuru. Mimi sikufai, nashukuru sana. Mimi sina hadhi kwako. Siwezi kuwa na wewe.
Bado nakupenda.
Nashukuru. Huwezi kunipenda tena mimi. Sifai kwako. Sina muonekano wa kuwa na wewe, ila ni Fatuma tu. Sina muonekano wa kuwa kwenye familia yenu. Nashukuru. Asante. Asante. Asante tu. Asante. Ila naamini malipo ni hapa hapa duniani. Hujanipotezea muda. Ila kuna jambo umenifunza. Okay. Nashukuru.